Alright, this is Ayo TV bana, nina udambwi dambu nimegumiana na Haitham hapa, tukasema tupige mastori mawili matatu hivi uweze kuna kinachoendelea mtandaoni. Kama umjui Haitham, nikukumbushe alishawahi kuwa chini ya Dasco Chali, yule wa Marco Chali pale kwenye lebo ya MJ Records pale, na alikuwa akifanya ngoma kadhaa, baadaye wakashindwana wakaondoka, alikuwa yeye na nini, zikavuma mastori mengi, sijui yeye Dasco alikuwa anafanya nini na nini, hizo zikapita. Tukaja tukashuhudia tena amefunga ndoa, mara ana kibendi, mara ni hivi. Sasa hivi tunashuhudia mwanaume ambaye alifunga naye ndoa au mwanaume ambaye alimzalisha mtoto yuko na mtu mwingine. Alafu ni nani? Ni star wa Bongo Flava. Amelichukuliaje? Wametemana, ndoa imevunjika ama nini? Exclusive hii hapa, pokea kutoka kwa Haitham. Ni aje?
Kama kawa, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Hivi toka uzazi umeisha ni miezi mingapi sasa?
Mwanangu sasa hivi ana miezi 6 kasoro.
Miezi 6 kasoro. Nini kimetokea? Tunaona mtandaoni AMBER Lulu, mara AMBER Lulu kamwibia Haitham mume. Nini kimetokea?
Kwanza kama inavyojulikana, unajua AMBER Lulu ni mwanamke ambaye hawezagi kutulia zizi moja. So pale ambapo anaona wenzake wametulia, hawana stress za mapenzi, wame relax, mtu amebeba ujauzito, amezaa, kwa sababu it's not easy kwa haraka haraka tu from nowhere ukaoteshwa mimba ukasema ngoja mimi nizae na mtu fulani. No, ni kitu ambacho wewe unaamua kukiplan kwamba unashika mimba hadi unaenda kujifungua, ina maana means uliplan. So ni kitu ambacho mimi na mwanaume wangu tulikuwa kwenye hizo process, unajua mpaka ikafikia hatua kuana. Lakini unajua Amber ni mshikaji wangu, afu Amber ana tamaa, hawezagi kuridhika na mwanaume mmoja. Wote tunafahamu alikuwa sijui na D, sijui mara Prezo, sijui mara nani. Kaona itoshi ndugu yangu. Kaona sasa yule ambaye alikuwa anamchora tattoo za bure isiishie hapo, achore na zaidi za bure. Kwa hiyo ni tamaa tu. Alafu ni mtu ambaye si yeah, anachora tattoo na amemchora almost Amber na tattoo kama 3 za Niteboshe.
Kwa mume wako ni mchora tattoo eh? Za wapi sasa hizo?
Ana tattoo moja ambayo amechora hapa shingoni, ana tattoo nyingine ambayo amechora kwenye mkono, na ana tattoo ambayo amechora kwenye kiuno. Of course ni vitu ambavyo unajua kwenye mahusiano hivyo vitu kwanza nilianzaga kuona yani viashiria vyao ambavyo si vielewi elewi, lakini straight huwezi kumfuata mwanaume ukaanza kumwambia sijui mimi nahisi hivi na hivi, hujamshuhudia, hujamkuta, unajua. Lakini so far nikaa naambiwa na watu wengi, washikaji wengi wanakuja kuniambia bwana hivi kuhusu Amber, mimi nikawa siamini. Lakini what happened, kitu ambacho kimetokea, mimi nilikuwa home na mtoto, from nowhere nashangaa napigiwa simu, oya, hivi una habari kwamba mwanaume wako yuko sehemu fulani? Wakati jana yake mimi mwanangu alinipigia simu bwana, sasa mimi nilikuwa home kwa mama, alinipigia simu mimi nasafiri. Kwa hiyo aliniektia mimi nasafiri, kumbe kaondoka na yule.
Hamjaachana naye?
Of course sasa hivi yani yeye anatakiwa focus kwa mtoto wake tu. Umeelewa? Sihitaji kuongea kashfa nyingi kwamba sijui nini mwanaume mpaka mimi nimpe hela, mwanaume mpaka mimi nipige vizinga vyangu ndo yeye atoboe, ndo yeye aishi. Maana unajua wachora tattoo sio kila siku wateja wanakuja. Kuna muda anapiga deshi miezi 6. Umeelewa? Kwa hiyo that's how life is. Mimi
Sasa kwa nini mlishawishika mkaamua hadi kwenda kufunga naye ndoa, at least ukijua hali yake halisi na haya mengine kama hivi yanavyotokea?
labda niseme ni changamoto za maisha. Sababu unapokutana na mtu huwezi kutegemea kwamba bwana huyu atakuja atanzingua. Mwisho wa siku mimi naamini kwamba ni mwanaume ambaye ana tamaa. Who is AMBER Lulu? AMBER Lulu ni mwanamke gani? AMBER Lulu ni dem gani?
Ushadai talaka
Yaani unajua ni ukimwangalia AMBER Lulu afu kiniangalia na Haitham Kim ni vitu viwili tofauti.
na alikuwa mshikaji wako.
Of course alikuwa ni mwanangu, lakini mwanangu ambaye nilikuwa namchunguza ni unajua ni mtu ambaye anajua Kim si anajua kuimba. Kim mimi najua kupitia yeye kuna connection zake mimi nitazipata, nitatoboa. Nitafika kwenye maeneo ambayo na mimi nitaonekana najua kuimba. Ndio maana tulifanyaga project ya kwanza ambayo ni Kigogo. Lakini akaamini kwamba bwana mimi huyu Kim huyu mimi alichonacho mimi lazima ni kile. Yaani anaona kama mimi kwa na Bosha ni kama na faida. And so far kaamua kufanya alichoamua kufanya kwangu mimi. Yaani mimi kwangu hainipi stress.
Umedai talaka kwa mume wako sasa.
Of course kudai talaka sio kitu yani ambacho ni necessary, kwa sababu hata ulipoamua kufanya hatukuandikiana maandishi kwamba naenda kufanya, unajua. So talaka mimi naona ni takataka ambayo siwezi kuongea na mtu ambaye ana deal na watu wa.
Na utamwambia nini sasa mwanao baadaye akikua?
Of course wapo watoto ambao wanaishi katika haya mazingira, kwani mtoto wangu tu. Wapo watoto ambao wanaishi katika mazingira ambayo wazazi wao wanazingua.
Okay.
Alafu wanaozinguaga most of the time ni upande wa kiume. Upande wa kiume, kwa sababu mpaka mimi nimeamua kuingia leba, ujue sio mchezo. Umeelewa? Kwani wewe mwanaume usiingie leba? Kama wewe unaona kama kuzaa ni sifa, kukua na watoto ni kujaza ukoo, kwa nini wewe usiingie leba? Lakini mimi nimeamua kurisk maisha yangu. Je, ningekufa? Ungeniona ni wa maana?
Au ningepata kifaa kinanu kichaa cha mimba, ungeniona mimi ni wa maana? Ungeniona bullshit tu. Lakini all in all ni kwa sababu ya mimba yako. So mimi naona ni upumbavu. Alafu waga sipendagi kubishanaga na watu wapumbavu, sababu mwisho wa siku na mimi nitakuwa mpumbavu.
Sawa, hapo hapo mtu atajiuliza, ndoa na mtoto vilikufanya pia udelay kwenye mziki?
Hiyo labda naweza pia nikasema ni sababu, kwa sababu huwezi kuchanganya maisha binafsi pamoja na kazi za sanaa. Lakini mimi namshukuru Mungu siku give up. Still wale watu ambao nilikuwa nao wakinisupport before sijakutana naye huyu mtu ambaye anaitwa Nite Boshen. Before hata sijakutana, simjui wala sijui dunia hii kama kuna mtu anaitwa Boshen, sijui vitu gani, sielewi. Nilikuwa tayari na watu wangu. Ukiangalia ngoma yangu pia nimeshoot na Jordan Hockley, ni mtu ambaye nilishafanya naye kazi before kipindi ambacho niko MJ Records. So mimi naamini kwamba kuna watu ambao wanaamini kwenye sanaa yangu, kuna watu wanaamini kwenye mziki wangu, hawaamini kwenye vitu vya kipumbavu. Wewe hadi ufanye story mwanangu ndo utoboe. Yaani wewe hadi ufanye story wewe ndo uonekane, hadi utingishe matako ndo uonekane. So which means yani ni nonsense. Yeah.
Sawa, wengine wanaweza kuhisi ni kiki. Unawaambiaje Watanzania ambao wanaamini kwamba labda hili ni kiki, either Amber Lulu ana wimbo wake ndio maana ameamua kufanya hivi na amekushirikisha naye mkaamua mfanye hichi, ama wewe kuna wimbo ama ni comeback yako, unajibuje?
Mi siwezi kuzungumzia kama ni kiki kwa sababu siwezi kupoteza muda wangu kwa sababu ya vitu vya kipumbavu. Why Amber Lulu? Kuna wanawake wangapi wazuri kushinda yeye?
Kwa kesho tunaweza kutegemea kwa kuona na mume wako kawaida.
Yaani hiyo haijalishi kwa sababu ujue watu kwa nini mwanaume na mwanamke wanarudiana ni mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikiona kwamba vitu vyake alivyonifanyia vimenichosha, ni takataka, yani siwezi kurudia uchafu. Siwezi. Yaani itakuwa hivyo tu, yeye endelee na takataka yake afu mimi niendelee na maisha yangu.
Lini ngoma mpya?
Ngoma mpya tayari ninayo, haina hata miezi miwili. Kwa yani haikuwa na intention yote. Hivyo vitu nahisi walifanya wao, walijua labda sijui mimi nitapani kwa sababu wewe nimezaa afu bado pini. Unajua sijazeeka.
Unamuona? Hebu ndio tuonyeshe, anasema kwamba ni bado pini.
Yaani nimezaa lakini still nimejimaintain, unajua eh?
Bana anajikubali sana, anajikubali sana Haitham, na ni kwa sababu ya zile skendo ambazo zinaendelea mtandaoni, lakini sisi tukasema tugumiane naye, tucheki na haya maudambwi dambwi.
Yaani tuko tofauti.
Endelea kukaa karibu na sisi, zinakuja nyingine kali zaidi za mastaa wa ndani na nje ya Tanzania. Shout out to you. Mimi naitwa Vidox, naitwa Edwin TZA.